Kama ningekuwa na fedha, ningekuwa na mamilioni. Ni za kwenu, ni za chama, si za kwangu. Kuna mwanachama yeyote nchi hii kwenye chama chetu anayelipwa mshahara na mwenyekiti wetu wa chama?
Hakuna.
Hata posho tu yupo?
Hayupo.
Kwa kama mtu ana hela zake ni za kwake, sawa sawa, si za kwake. Uzuri wa kuwa kwenye chama miaka mingi, vile vile unajua mengi sana. Unajua mengi tu. Hii habari ya pesa huwa tunaambiwa tutaletewa hela wakati wa uchaguzi. Tutaletewa hela na wenye nini? Na matajiri wakati wa uchaguzi. Mimi uchaguzi wa 2005 nilikuwepo, nilikuwa mwanachama mwaka mmoja. 2010 niligombea nikashinda. 2015 niligombea nikashinda. 2020 nilikuwa mgombea. Hizi hela ambazo huwa tunaimbiwa za matajiri, mimi sijawahi kuziona. Sijawahi kuziona. Sijawahi kuziona. Nazisikia sana kwenye chama. Muulizeni mtu yeyote ambaye amekuwa mkurugenzi wa fedha wa chama chetu. Hivi tumewahi kuletewa fedha bilioni ngapi na matajiri wetu? Tumewahi kuletewa ngapi? Mimi sijawahi kuziona. Tumekuwa tunakopeshwa kopeshwa pesa miaka ya nyuma. Tunakopeshwa kopeshwa na baada ya uchaguzi huwa tunazilipa. Mmesahau yale matusi yale kwamba mwenyekiti wetu anajilipa pesa. Anajilipa pesa ya chama. Mmesahau? Nyie wanachama wapya kama hamfahamu, 2005 kulikuwa na tuhuma mwenyekiti anajilipa hela baada ya uchaguzi wa 2005 kwa sababu alitukopesha pesa za chopa. 2010 matusi hayo hayo yakawepo kwa sababu mwenyekiti alitukopesha pesa za chopa. Tulimlipa. Navyofahamu mie. Na mimi nilikuwa wa kwanza lakini jamani, tulisema mwenyekiti akope. Kwa nini inakuwa shida anapolipwa anatukanwa tunanyamaza? Kwa hii habari ya kwamba pesa huna hela, kweli sina, ningependa kuwa na nyingi nyingi. Lakini hata kama ninazo ni zangu, sio za chama. Ninachopendekeza waheshimiwa, kitu ambacho nimependekeza, pesa ni muhimu kwa uendeshaji wa shughuli za chama. Ni muhimu. Na ili tuwe na pesa za chama badala ya kuwa na pesa za mtu binafsi, inabidi tutengeneze mkakati wa kutafuta pesa za chama. Na inawezekana. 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 Proof kwamba inawezekana ni huu mkutano wa leo. Mimi sijatoa senti 10 yangu. Sijatoa. Tumeuliza watu wema wanaotuunga mkono, jamani, kuna hii shughuli tunaomba mtuchangie. Tuko hapa kwa sababu watu wamefanya nini? Wamechanga. Sasa hizo ambazo wanazichanga kwa shughuli kama hizi tuzitafutie mkakati ziwe zinachangwa kwa chama. Tumetengeneza nafikiri utamaduni huu, utamaduni wa mtu mmoja akizipata zinakuwa za kwake, zinakuwa za kwake. Nikizipata mie hazijaenda kwa Mnyika, hazijaenda kwa katibu mkuu. Tunafanya shughuli ya chama hii, tunafanya shughuli ya chama kwa kuomba hela kwa watu watusaidie, kwa sababu wanakipenda chama. Lakini tumeruhusu utaratibu ambao badala ya kuzipeleka kwenye chama zinaletwa kwenye mifuko yetu binafsi. Na pendekezo langu ni kwamba utaratibu huo hauko sawa sawa. Hauko sawa sawa. Nikigongwa na gari hapo nje inakuwaje? Au umesahau kwamba haya maisha tumeazimwa, hatuna mwenye nayo? Ikitokea wewe ambaye tunakutegemea kwa kila kitu, bwana mkubwa akasema njoo, akakupenda zaidi kama mnavyosema, sisi chama tunaishia wapi? Tunafanya shughuli za chama, operesheni, tunaambizana hivi, mwenyekiti tafuta hela, Mheshimiwa Lissu tafuta hela, tukafanye operesheni. Hizo pesa tunazoambiwa tutafute, sio tutafute tuzilete kwenye chama, tuzitafute halafu tufanye nini? Tuzitumie kwenye operesheni za chama kwa kadri busara zetu zinavyotutuma. Huo utaratibu sio mzuri. Ukweli ndio huo. Ukweli ndio huo.